Wamechukua MPs wote wamewekwa kwa mfuko. Hakuna MP anasimama na Wakenya. Hakuna. Tumechoka bwana. Hii weather sasa kama vile weather iko. Ruto angesatembea ke amesaenda Mathare, Mai Mai angesaenda, Central angesaenda. Unaweka watu wako karibu bwana. Yeye anatuangalia tu, anatuangalia tu. Na Wakenya wana uwezo. Wapostpone hata hiyo mambo ya shule, hatutaki watu. Saa hii lazima tuangalie maisha yetu. Nataka kumwambia Wajaluo wale wanakaa Mathare watoke along the river. Watoke along the river. Hiyo mambo yao ya kukaa karibu na mto, na mtu ameweka screen kubwa inaweza lipa hiyo nyumba karibu 2 years.
Lakini anajua ndugu yangu anajua as much as umeongelea kuhusu Ruto, mbona atembelee Ruto?
Bwana
Ako nje na ameenda ziara ya serikali,
ameenda kufanya siri ya serikali bwana, sisi ni serikali bwana.
ziara ya kiserikali ndugu yangu,
Niseme saa hii Ruto kama anaweza rudi apate Wakenya wote wamekufa, ataenda wapi? Ataongea na nani? Bwana, hata kwa nyumba yako ni sawa tu kama familia wako, lakini siku utapata familia wameenda wote, hata wewe, hata bibi ametoroka na kila kitu, hautaongea.
Lakini ameenda ziara ya kiserikali,
Serikali gani? Sisi ni serikali, sisi tumeweka Ruto pale. Sisi ndiye tumeweka Ruto pale, si Ruto ametuweka pale. Hakuna siku president ataweka raia, sisi tunaweka raia, sisi tunaweka president huko.
ameenda kuwatafutia kitu bwana.
Ameenda kutafutia nani? Sisi tunakufa wote. Atatafutia maiti, maiti anakulanga. Atatafutia nani? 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 Wakenya wote wanaenda na maji. Maji ni watu Central, Ukambani, nini Rift Valley, wapi? Utatafutia nani?
Lakini imagine naona mvua hii ni muda wa mvua na mvua inanyesha kila mahali ndugu yangu.
Hakuna bwana, hizi mvua ya kawaida. Huyu pastor alitoka nini? Benin, sijui anaitwa Benin.
Benin.
Huyu pastor vile alikuja hapa Kenya, Wakenya wakaanza kukufa. Tulianza na accident. Watoto wa shule wakakufa. Wakamaliza na accident, ikamaliza na Ogolla. Ogolla hata bado hajamaliza hata mambo zake kwa kaburini. Wakenya sasa leo hii ni maji, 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 maji. Hatujui kesho sasa hii mvua ikiisha tena ni moto. Hatujui. Hati wewe bado unasema eh. Akina Sakaja watoke kwa ofisi bwana. Kwani ofisi inalipa akina Sakaja? Watoke kwa ofisi, Wakenya wanaumia. Wakenya wanalala njaa. Wakenya hawana mahali pa kulala. Maji inaingia usiku na mchana. Hati wewe bado unasema bwana. Hiyo na mwata bana rudia Ruto. Ruto. Mimi kama kidi songa songa. I'm telling you the truth. Kuna wengine wanakusupport lakini wataki kumwambia ukweli, na uwande utakuja kulia sana. Utakuja utaregret. Mimi najua hapa Kenya saa hii. Ni kijana mdogo lakini najua wa Kenya. Mkenya anakudanganya hapa, alafu pale mbele anasema sisi hatukuwa na wewe. Hatukuwa na wewe, wewe ndio ulikuwa president. Walimwambia Uhuru Kenyatta aje. At least Uhuru Kenyatta ulikuwa na yeye president mlevi. Hakuna masiku watu walikufa hivi kwa hii government yake. Na huyu ndugu wa Yesu, Pastor Kristo, akunywi haya, avuti hata sigara, hata bangi, hata pombe hajui ni nini. Eh? Watu wanakufa na yeye hataki kuconnect watu na Yesu. Alafu wengine bado vijana wadogo wadogo wanakuja hapo wanasema gani? Na unalala njaa, na maji umehama mahali unakaa. Unakaa kwa unalala kwa shule. Bado wewe hata kupiga kelele, hata kwa shule uletewa hata duve peke yake. Bwana mtelu, tungekuwa na watu kama, unaona, tungekuwa na watu kama 100. Unaona kama mimi hivi, hili songa songa hivi. Tungekuwa na wengine pia. Akina Kimbikimbi, akina Mjukuu, akina Mos. Na wale wengine tungepatana ma MPs kama 5 peke yake kwa parliament. Kusema tu kweli sasa tungesema kufa. Na tungeacha historia, hata wengine wako wanaweza kumanage kuacha. Mimi hata ningetembea hata uchi, ndio Wakenya wasikie poa. Sasa wewe unatafutia nani pesa? Hakuna siku pesa utazikwa nayo, utaacha kwa dunia.